Kwanza kabisa utachukua sufuria yako kama hivi. Mimi nimeweka maji kwa sababu tu ya kuchangamsha uone kama vile umechelewa, lakini kumbe ndio umeanza kipindi chako cha Twende Jikoni. Leo tunapika wali aina ya rosemary rice. Tunajua sana haya majani yanafahamika kama rosemary. Sasa leo tunapika wali wake. Unakuwa wali mtamu sana. Imagine hili jani harufu yake linavyonukia, alafu ukapikie nalo wali wa rosemary, utamu wake unakuwa ni maradufu. Hapa nimeweka sufuria yangu, nimeweka maji kwa sababu sikutaka sufuria ikauke sana. Hatua ya kwanza tutakwenda kuchukua huyu kuku. Lakini kabla ya kuanza kusema kuchukua kuku na kuendelea, niwaonyeshe kwamba hapa mezani kwangu kuna nini. Kuna mchele, kuna ndimu, kuna mahindi matamu, kuna viungo kama hapa unavyoviona. Hapa tuna cloves, pale tuna pilipili, kule kuna ile hot chutney inakuwaga nzuri sana wakati unapika mboga yako yoyote ile. Na leo si tunapika, ukiona kuku basi ujue main dish hapa leo ni wali pamoja na kuku. Utapikwaje? Sio wali wa kuku wa kule nyumbani tunaupika. Huu ni wali wa kuku wa tofauti, unaitwa chicken ama shredded chicken sauce. Sasa hii shredded chicken sauce inapikwaje? Tutakwenda kuona hapa jinsi ya kupika. Nimeweka maji yangu kidogo kabisa kwenye sufuria yangu. Dhumuni la haya maji kwanza, tutakwenda kuchemsha huyu kwa sababu tunataka tumshred. Wazungu wanasema shred ni kungofoa ngofoa. Kwa akishachemka vizuri tutakwenda kumnyofoa nyofoa. Hivyo basi nitaweka maji kidogo sababu kuku ni ile chicken breast, alafu pia sio ngumu, alafu pia inaiva haraka. Kwa hiyo utaweka maji kidogo. Pili nitakwenda kuweka ndimu kiasi kwenye maji yangu. Alafu tutakwenda kuweka cloves ama karafuu kidogo. Kisha tutachukua kuku wetu kama hivi na tutakwenda kumweka achemke pande zote mbili. Usiogope huu kuku hata iva sana wala hata ungua sana. Nimeweka ndimu ili kuleta kutoa ile shombo ya kuku, na pia nimeweka hizi karafuu ili ilete harufu nzuri sana wakati tunafanya process nzima ya kuchemsha kuku wetu. Alafu pia tutakwenda kuweka na chumvi kidogo, lakini chumvi si lazima kwa sababu utakuja kuweka baadaye. Kwa baada ya hapa tukishaweka kama hivi, tutakwenda kufunika aweze kuchemka, na baada ya hapo akishachemka tutakwenda kumshred ama kumnyofoa nyofoa, alafu tutaendelea na pishi linavyofuata. Pia nimewaambia kwamba tunapika rosemary rice. Rosemary rice inapikwaje? Ni wali wa aina gani? Ni wali wa kawaida au muongezewa tu majani haya ama utapikwaje? Tutakwenda kuchukua sufuria yako kama hivi, tutawasha jiko letu. Na katika upishi wa huu wali tunapika kwa kutumia siagi. Hatutatumia mafuta kabisa, bali tutatumia siagi tu katika upishi wa wali wetu huu. Kwa hiyo nitachukua siagi kijiko kikubwa kimoja kwa sababu napenda kutumia mchele kilo moja. Kwa hiyo kijiko chako kikijaa vizuri kitapendeza zaidi. Kwa hiyo tutachukua siagi yetu kama hivi na nitaiacha hapa mpaka iyeyuke vizuri kabisa, na ikishayeyuka tunaendelea na hatua inayofuata ya kupika wali wetu huu wa rosemary rice. Ni wali moja mtamu sana. Kama hupendi rosemary unaweza hii recipe ukaitumia kupikia dill. Kuna majani fulani huwa yanaitwa dill huko nje. Kwa unaweza ukayatumia katika apishi lako. Hapa tukishayeyusha siagi yetu, punguza moto, siagi iyeyuke vizuri kabisa. Kisha nitasuuza bakuli langu, na baada ya kusuuza bakuli nitachukua majani yangu sasa yale ya rosemary nayo yataka kadhaa, sababu huu wali ni wali wa rosemary. Kwa tutahitaji, ukiwa na ile rosemary kavu pia itapendeza, haina shida, lakini kama hauna tumia tu rosemary mbichi, inakuwa ina harufu nzuri. Kwa tutakwenda kutoa. Kwa utaweka siagi yako kama hivi, na ikishayeyuka vizuri kabisa tutakwenda kuweka majani yetu ya rosemary kiasi kwanza. Alafu baada ya hapo utachanganya vizuri kabisa na siagi yako, na kisha tutakwenda kuchukua maji yale ya mahindi matamu, si ndio? Kwa sababu tutatumia pia mahindi matamu. Kwa utachukua maji yake na kuyaweka kidogo tu Kisha baada ya hapa iache ichemke vizuri kabisa, alafu tutakwenda kuweka mchele wetu, tutakwenda kuweka chumvi, tutapika huu wali. Dhumuni la kuweka haya maji, unaweza kuweka maji ya kawaida au ukaweka supu. Dhumuni ni kwamba hizi rosemary sitaki ziungue, kwa sababu zikiungua tena inapoteza ladha na picha kamili ya rosemary zako. Kwa hiyo hapa tutakoroga vizuri kabisa na ikishachemka vizuri, huku tunamwangalia kuku wetu anaendelea kuiva taratibu kabisa. Then baada hapa kishaiva tutaenda kumngofoa ngofoa ama kufanya hizo shredded chicken, tungofoe ngofoe, then tuendelee na pishi letu la kuku, tumalizie na pishi letu la wali. Mapishi ni marahisi sana, ni simple, ni wali wa kuku lakini unapikwa kiutofauti zaidi. Wali unakuwa ni mtamu na unakuwa wa tofauti. Kwa hapa kama hivi unavyoona tayari inachemka vizuri, utakwenda kuchukua mchele wako sasa. Ukishauosha vizuri, mimi basmati huwa sipendelei sana kuiosha, ila ukishauosha vizuri utakwenda kuchukua mchele wako na kuweka jikoni. Na ukishaweka jikoni unakoroga vizuri kidogo, kisha unamalizia wote kwa pamoja. Na baada ya hapa utaukoroga ichanganyike yote na ile siagi. Kisha utakwenda kuchukua ile supu yangu na kuiweka kwenye mchele wetu. Ingawa kama utapata supu ile nyingine itakuwa nzuri sana ama nzuri zaidi, kwa sababu kuku wangu tayari anaendelea kuiva. Kwa hiyo ukimkata kabisa hivi so anaendea, yani huyu kuku tayari anakuwa tayari amesha kuiva vizuri kabisa. Kwa ukikata unaona kama kuku ameiva vizuri. Kwa kama kuku ameshaiva vizuri, tutakwenda kumweka kwenye sahani pembeni, na kisha baada ya kumweka kwenye sahani tutachukua hii supu na kuiweka kwenye wali wetu. Hii supu ina ndimndim kama unakumbuka, pamoja na chumvi. Itakamilisha pishi lako, litakuwa tamu sana. Kwa hiyo tutakwenda kuweka supu yetu iliyobaki huku kwenye wali wetu, then tutazima hili jiko kwa sasa. Alafu baada ya hapo tutakoroga vizuri kabisa mchele wetu na tutakwenda kuongezea maji. Tutakwenda kuongeza maji kama kawaida, wali unatakiwa uwe na maji. Ama kama ulikuwa na ile supu ya kutosheleza unaweza ukaacha ile ile supu yako, lakini kumbuka tumeacha rosemary pembeni kiasi, tutakuja kuwekea tena baadaye, kwa sababu wali unatakiwa uwe na harufu ya rosemary peke yake. Ukiweka nazi itapunguza ile harufu ya rosemary, lakini ukiweka supu itaongeza ladha na rosemary zako zitakuwa katika harufu yake nzuri. Kwa hapa tutakwenda kuweka chumvi kiasi pamoja na bay leaves, na kisha tutaipa Kukoroga kidogo, alafu tutafunikia huu wali uchemke vizuri kabisa. Usiweke maji mengi sana kwa sababu basmati ya siku hizi ina kawaida ya kuwa tope tope. Yaani ukiweka maji mengi sana inapoteza ile uhalisia wa kuchambuka. Sasa tukirudi hapa kwenye chakula chetu, tutakwenda kumchukua kuku wetu kama hivi, na baada hapo tutaanza kumshred. Katika kushred huu kuku nitachukua bakuli ambalo ni kubwa kiasi, na kisha nitachukua uma zangu mbili, na baada ya